Ndugu wanahabari, kwa mujibu wa ibara ya 5(1) ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977 kama ilivyofanyiwa marekebisho kwa mara, mara kwa mara, kila raia wa Tanzania aliyetimiza umri wa miaka 18 anayo haki ya kupiga kura katika uchaguzi unaofanywa Tanzania na wananchi wote. Kwa mujibu wa ibara ya 5(3), Bunge linapaswa kutunga sheria ya uchaguzi na kuweka masharti ya kuanzisha daftari la kudumu la wapiga kura na kuweka utaratibu wa kurekebisha yaliyomo katika daftari hilo. Kwa hiyo tume imeshaweka huo utaratibu kwa mujibu wa hiyo ibara ya 5(1), 2, 3 mpaka 4. Kwa mujibu wa tangazo la serikali namba 389 ambalo lilitolewa tarehe 17 Mei mwaka 2024, linasema kwamba mtu atakuwa na sifa za kuandikishwa: moja, kama ni raia wa Tanzania; mbili, kama ametimiza miaka 18; tatu, kama hajaondolewa sifa za kuandikishwa na sheria nyingine; nne, kama atatimiza umri wa miaka 18 kabla au ifikapo siku ya uchaguzi. Kwa anaweza kawa sasa hivi ana miaka 10 na anaweza kuwa na miaka 17, siku ya uchaguzi atakuwa na miaka 18, siku hiyo ndio birthday yake, basi anapaswa kuandikishwa kuanzia sasa. Ana akili timamu, lakini hajatiwa hatiani na kosa ambalo adhabu yake ni kifo, au hatumikii kifungo kwa kosa ambalo adhabu yake imezidi miezi 6, na pia hajawekwa kizuizini, na mwisho ana utii wa nchi nyingine tofauti na Tanzania. Ndugu wanahabari, kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa kwa vyombo vya habari na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi tarehe 22 Juni mwaka 2024, zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura lilikuwa lianze tarehe 1 Julai mwaka 2024, lakini kutokana na maoni ya wadau limezinduliwa tarehe 20 Julai mwaka 2024 mkoani Kigoma. Lakini vile vile tumesema habari ya wafungwa, mtu amefungwa wakati ule alikuwa mtu huru, sasa amefungwa, kwa hiyo kutakuwa kuna marekebisho. Sasa kwa mujibu wa ratiba iliyotolewa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, baada ya mikoa ya Kigoma, Katavi na Tabora, zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura litafuatiwa na mikoa ya Geita na Kagera, Mwanza, Shinyanga, Simiyu, Singida na baadhi ya wilaya za mikoa ya Manyara, za mkoa wa Manyara. Kwa mujibu wa sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani namba 1 ya mwaka 2024, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi inapaswa kufanya uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura angalau mara mbili ndani ya miaka 5.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.